Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuendelee kumtumikia, kumwabudu na tuendelee kumtaja kwa wingi Mwenyezi Mungu usiku na mchana kwa mengi mazuri anayetupatia, na hata pale ambapo nahisi haujapata ulichokuwa unakitaraji, mtaje sana. Alhamdulillah. Mtaje sana Mwenyezi Mungu katika hali zote na katika mazingira ya aina yoyote yale. Yeye ndiye aliyotuleta na ndio tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu na kumtumikia yeye. Na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mwokozi wetu na mwombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila ya kuwasahau ahlu baiti zake alayhimussalam, hasa katika masiku haya mazito, masiku ambayo tunaendea katika shahada ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, na katika masiku ya kuendea katika mikesha mizito ya Lailatul Qadr, usiku wa leo na usiku baada ya kesho, usiku wa 23. Na hili kumi lote kwa ujumla lina uzito wake, kwa sababu mwezi ndio hivi unatukimbia, unakwenda, na ukishapita mpaka tuzungukwe tena na mwaka mzima. Masiku ni marefu sana ya mwaka. Kumuomba tu Mwenyezi Mungu atupe afya na umri mrefu wa kukutana tena na tena na tena na mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah. Kwa hiyo ni masiku ya kujibidisha, ni masiku kama tulivyozungumza katika darasa zilizopita za kuonyesha ushujaa, na ushujaa mkubwa ni katika ibada. Ushujaa mkubwa ni katika kuingia kwa moyo wako wote katika wilaya ya Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Huyo ndio shujaa mkubwa wa kukesha, kuacha starehe, kuacha usingizi, kuacha kitanda, ukaacha daku nzuri iliyoandaliwa nyumbani, vyote ukaja kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamlilia, ukapiga magoti kwake, ukamkumbatia Bwana Mtume na maimamu, na hasa imamu wa zama zetu Al-Hujjatul Muntadharul Mahdiyun alayhi salam. Huo ndio shujaa mkubwa sana kuliko shujaa mwingine wowote ule, kama alivyotwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyafanya na kuyatekeleza hayo insha Allah. Tunaendelea na darsa letu, na nadhani ndio tuko mwishoni mwishoni kabisa mwa hizi aya au sura hii, Suratun Nabai, ambayo mafunzo yake tumeelezea kwa urefu, lakini kikubwa kama tulivyosema, na hili nalirudia mara kwa mara ili liingie katika vifua vyetu, katika akili zetu, katika mienendo yetu. Nalo msisitizo ulioko katika hii sura ya kutuingiza katika wilayatullah wa wilayatur rasul wa wilayatu amirul mu'minin na ahlu baiti zake alayhimussalam. Ni sura ambayo inatuhimiza kumfanya Mwenyezi Mungu ndiyo kiongozi wako, inama waliyukumullah, na kumfanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiyo kiongozi wako, na kumfanya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam ndiyo kiongozi wako. Msisitizo huu nimeurudia mara kadhaa ili tujikite sana katika tauhidi hii. Ndio imani tunayotakiwa tuishi nayo, na ndiyo imani itakayotupeleka kaburini, na ndiyo imani itakayotufanya tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na vifua mbele, tukiwa hatutetemeki kama baadhi ya aya ambazo tumezisoma zinavyoelezea watu walioko nje ya utawala huu wa aina tatu, namna watakavyofufuliwa na namna watakavyokuwa na namna watakavyoingizwa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Sasa tunaposisitizana katika haya, ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, mbebe sana Mwenyezi Mungu, mkumbatie sana Mwenyezi Mungu katika moyo wako, mtegemee katika maombi yako, mbebe sana Bwana Mtume, mkumbatie sana Bwana Mtume, na mpende mno Bwana Mtume, na jitahidi kufuata mwenendo wake kwa kadiri utakavyojaliwa, na mkumbatie sana Ali na ahlu baiti zake alayhimussalam, wakumbatie sana. Na hata unapoenda kinyume ukakosea kwa bahati mbaya au kwa sheitani kukuzidi ujanja au kwa nafsi mbaya ukateleza, kisha ukakumbuka, jutia. Lisikupite tu kosa hilo kama si kosa, jutia hata mwenyewe binafsi, ilaumu nafsi yako, jilaumu kwa tendo hilo, hata kama utaendelea kukosea mengine na mengine, kwa sababu sisi si maasumina, makosa yatakuwepo, lakini yajutie. Na haya tuliyasema kuwa Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapokosea kisha akaendelea akajilaumu na kurejea au kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tujitahidi sana utawala huu iwe ndio dira ya maisha yetu kwa asilimia kubwa. Kwa maana usiache ibada za faradhi anazokutaka Mwenyezi Mungu zifanye, jitahidi sana kuzifanya.
Usiwe mbali na mwenendo wa Bwana Mtume na sunna za Bwana Mtume zile unazoziweza, na usiwe mbali sana na Ahlu Baiti alayhimusalam katika mwenendo wako. Haya tumeyasisitiza na tunaendelea kusisitizana kwa sababu ndio maisha yetu ya duniani na ndio maisha yetu ya kaburini na ndio maisha yetu ya siku ya Kiyama. Sasa jana tulizungumza kwa urefu tukaishia katika aya inayosema Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Tulijikita sana katika aya hii, hasa uumbaji wa Mwenyezi Mungu na Rahmanu, rahma za Mwenyezi Mungu, na tukaelezea la yamlikuna minhu khitaba. Na hii pia tulijikita katika maelezo haya na yalikuwa marefu, ndio maana hatukuwa na aya nyingi jana. Sasa leo tunaingia katika aya zinazofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yaqumu arruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a takhadha ila rabbihi ma'aba inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika aya hizi. Hizi ndio aya ya kujikita katika wilaya ya Ali ibn Abi Talib, na tuko katika masiku ya Amir al-Mu'minin alayhi salam. Anasema yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo atasimama ruhu na malaika watasimama saf, watakuwa katika saf iliyonyoka. Na siku hiyo ya kisimamo hicho, wakiwa malaika pamoja na roho wamesimama, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, hakuna atakayozungumza siku hiyo isipokuwa yule atakayepewa idhini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atakapopewa idhini huyo wa kusema, atakalolisema litakuwa ni sawabu, ni neno liliokuwa sawasawa, liliokuwa zuri. Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo. Na hii ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tunafahamu viumbe vyote vitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa ile haiba ya kuwa umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, hata kama humuoni kama umbo, lakini wote mko pale mkisubiria mahesabu yenu. Viumbe vyote vimesimama pale, Na vyote mnaonana. Malaika wamesimama, majini yamesimama, binadamu wamesimama, na viumbe vingine kama tulivyoelezea katika somo lililopita, na wao wamesimama. Ni uwanja ni mkubwa, umekusanya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ule utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukimya utatawala sana, kwa sababu kila mmoja analia na nafsi yake, kila mmoja anatizama kitakachoamuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukimya utatawala, kama ambavyo tunapokwenda mahakamani, anapoingia hakimu, jaji, na mkapewa ishara kuwa anaingia hakimu au jaji, ukimya unatawala na hakuna anayenyanyua mdomo. Hata kama una kikohozi unajitahidi ukibane kisitoke. Hata kama unayechafya ambayo haitakiwi kuzuiliwa, kwa sababu tu mheshimiwa yule wakuja kutoa hukumu, binadamu anakuwa mahakamani ametulia, anaogopa hata kupiga chafya kwa sababu ya hukumu anaisubiria. Tunawaomba mabinti huko juu mabinti tunaomba mpunguze sauti. Huko mabinti juu tunaombeni mpunguze sauti zenu. Ukimya utatawala kwa sababu anayesubiri kuhukumiwa au anayesubiri hukumu itolewe anauoga, labda kama atakuwa anajua kinachoendelea, lakini kama haujui kuna uadilifu umetumika mahakamani, kila mmoja aliyoshtaki na anayeshtakiwa na wapambe wao vile vile wa pande zote, wote watakuwa wako kimya wakisubiri azungumze hakimu. Sasa Mwenyezi Mungu anaelezea hivyo siku hiyo ya Kiyama, mtakaposimama mbele yake yeye Mwenyezi Mungu, kwanza mtasimama katika safu zilizonyooka, si za kupindapinda, zimenyoka, na kisimamo kile kitakuwa ni chenye kupendeza kwa yule waumini waliofanya matendo yaliyokuwa mazuri. Inna lilmuttaqina mafaza, ni kisimamo kilichonyoka, kama ambavyo tunanyoka katika sala, kama ambavyo unawaona maaskari wakiwa katika paredi, namna wanavyonyoka kwa ajili ya kutoa heshima zao mbele ya kiongozi wao, namna walivyojipanga na namna walivyokuwa watulivu. Na sisi tunaposimama katika sala, unapiga takbira, namna tulivyotulia tukiwa tumesimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada. Ni mifano tu ambayo kitakuwa ni kisimamo cha aina hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo malaika wote watakuwa wanaonekana katika safu. Jibrilu alayhi salam atakuwepo na malaika wote kwa ujumla. Sasa kilichokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu anasema na roho, ruh, yauma yaqumu ruhu, kwa mujibu wa riwaya za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema ruh ni malakun a'adham min Jibrail wa Mikail.
Kana ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa ma'al a'immati al-athhar alayhim afdalus salatu wassalam. Bwana Mtume anasema kuwa ruhu aliyokusudiwa hapa ni malaika, ni malakun mkubwa mtukufu zaidi kuliko Jibrail na kuliko Mikail, naye ndiyo aliyokuwa akishuka kwa Bwana Mtume na ndiyo anayeshuka kwa Ahlu Baiti, hasa katika masiku haya ya Lailatul Qadr. Sio Jibril, kuna malaika mwingine ambayo ni mkubwa zaidi kuliko Jibril alayhi salam, na yeye ataonekana, atasimama safu katika masiku hayo. Na ndiyo maana vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaita tena huyo anaitwa Ruhul Qudus alladhi yuayyidu bihi Allahu anbiyaa, ni anaitwa Ruhul Qudus, ni Roho Mtakatifu. Na hili Roho Mtakatifu ndilo ambalo liliwachanganya wengine, wakaweka uungu umekuwa ni waungu kadhaa wa kadhaa, kwa kusema Roho Mtakatifu. Sasa Bwana Mtume anasema huyu ni malaika mtukufu ambaye huwa anawapa nguvu, yuayidu bihi Allahu anbiyaahu. Na ndio akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbika bilhaqqi, Suratu Nahl. Waambie nazzalahu ruhul qudus, ameteremsha Ruhul Qudus, malaika huyu mtukufu, malaika huyu mtakatifu, kutoka kwa nani? Kwa Mola wako, na alichokishusha amekishusha bilhaqi, kwa haki. Hii aya kwa mujibu wa maneno haya ya Bwana Mtume sio malaika tu Jibril. Jibril alayhi salam kazi yake ilikuwa ni kuteremsha wahai, muongozo kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu ni yule ambaye anawapa nguvu katika kazi wanazozifanya. Ndio maana alipoulizwa Bwana Mtume aweze kuwaelezea Roho Mtakatifu ni yupi, hakuambia ni Jibrilu alayhi salam. Jibril au malaika wengine wote wanao viungo na vinaonekana, wanaye mikono, wanaye miguu, japo kuwa vidole vyao vimekaa tofauti, viko wakati mwingine ni vingi. Sisi tulisoma hata yule ambaye anahesabu thawabu za watu wenye kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo Bwana Mtume anasema alimuona katika safari ya Miraj, malaika yule alikuwa na mikono 1000. Mikono iko 1000, na kila mkono mmoja una vidole 1000. Hebu piga mahesabu ni vingapi? Ambayo Bwana Mtume anasema alimuona ni waajabu sana, na yuko bize katika mahesabu.
Bwana Mtume akamuuliza rafiki yake Jibril, huyu ni malaika gani bwana, yuko tofauti na yuko bize mno? Akamwambia, msogelee na umuulize wewe. Bwana Mtume alipomsogelea akamsalimia, yule alinyanyua tu kichwa kwa lahadhati zile zinazungumza, ni kama vile kufumba na kufumbua tu hivi na kumsalimia Bwana Mtume, kwa sababu yuko bize na shughuli ya mahesabu. Ndio Bwana Mtume akamuuliza, hebu nieleze kuhusiana na kazi yako hii, kwa sababu na mikono 1000 na mikono yake ni mikubwa mno, yaani ukubwa wake ni sawasawa, sijui sikumbuki riwaya vizuri, lakini ni sawasawa na inanijia lakini inanitoka, nikikumbuka nitaielezea hiyo hadithi, lakini hiyo inaelezea ukubwa wa hiyo mikono na vidole vyake. Kwa hiyo mikono 1000 na kila mkono una vidole 1000. Sasa alipoulizwa na Bwana Mtume amwelezee kazi yake, ndiye akaeleza kuwa yeye kazi yake ni kupata mahesabu ya vyote vinavyoteremka katika mgongo wa ardhi, zikiwa ni matone ya mvua, nyota zinazoangazia ardhini, idadi ya michanga, matone ya maji yaliyoko katika mito na katika mabahari. Sasa sijui utahesabu vipi, yeye anajua idadi hii na anajua vile ambavyo vinafyonzwa na jua vinakwenda juu. Jua linapowaka, sisi tunaambiwa inachukua unyevu, maji kutoka chini, ndio vinaenda kutengeneza mawingu. Na nadhani hii pia tulizungumza katika darasa lililopita, mahusiano yaliyoko kati ya mbingu na ardhi, kama mtakuwa mnakumbuka katika darasa hilo, mahusiano haya yaliyoko, na tulizungumzia hasa kwenye aya inayozungumza kila kitu Mwenyezi Mungu ameumba mwanaume na mwanamke. Sasa malaika huyu anasema anajua idadi hiyo. Bwana Mtume anasema nilishangaa sana kuona akili ya huyu malaika, ujuzi wake, utaalamu wake wa kuhifadhi mahesabu haya. Toka Mwenyezi Mungu ameumba mpaka leo ndio kazi anaifanya, na anajua hesabu ya vitu vyote. Binadamu na teknolojia yake yote haiwezi kafika, kwa sababu huyu anafanya kwa amri na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni anashangaza, ndio Bwana Mtume anasema alishangaa. Sasa Bwana Mtume wakati anashangaa kwa dhakaa ya huyu malaika, malaika yule akamwambia Bwana Mtume, pamoja na kuwa unanishangaa kwa utaalamu huu, lakini kuna thawabu, kuna jambo moja nimeshindwa kupata hesabu yake. Bwana Mtume nalo hili likamshangaza zaidi. Ikiwa unajua mahesabu ya matone ya mvua toka zimeanza kushuka dunia nzima, matone yanayoshuka baharini, yanayoshuka kwenye majangwa, yanayoshuka watu wana ya maji ambayo watu wananufaika wanalima, yote hayo unajua. Matone ya majani yanayodondoka unajua, matone ya mchanga arramli ambayo yamekaa kama vumbi vumbi, ni vidogo mno, wakati mwingine labda utumie mpaka vitu vya kukuza uweze kuvichambua. Yeye anavijua, ni vingi mno, lakini bado anamwambia Bwana Mtume, hesabu moja tu ndio imenishinda, hiyo haiko kwangu. Hili lilimshangaza Bwana Mtume. Ni lipi hilo? Ikiwa unayajua yote haya, hilo lipi hilo ambalo limekuwa kubwa kuliko matone ya mvua, kuliko haya mengine uliyotaja? Ndio malaika yule akamwambia, nimeshindwa kufahamu idadi ya thawabu za mwenye watu watakaokaa wawili, watatu mpaka 10 na kuendelea, wamekusanyikana, kisha jina lako likatajwa, wakakuswalia wewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema idadi hii ya thawabu za wenye kukusalia wewe, hii imenishinda. Tizameni hili la kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kubwa mno. Ndio maana kila likitajwa jina tukufu hili tunanyanyua sauti zetu, tunamswalia na hatuchoki, kwa sababu hili ndilo litakaloongeza mizani siku ya Kiyama, na hili ndilo litakalowakomboa watu wengi siku ya Kiyama, na ndilo litakalobeba asilimia kubwa maombezi ya Bwana Mtume kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu. Sasa huyo ni malaika wa aina hii. Ala kulli hali, sasa Bwana Mtume huyo ni malaika, ni wako wengi. Kwa hiyo nilikuwa naelezea wana viungo vinaonekana. Kwa hiyo alipoulizwa Bwana Mtume kuhusiana wayasalunaka anir ruhi, kama ilikuwa ni malaika tu Jibrilu angewaambia ni malaika tu Jibrilu. Mayahudi walikuwa wanajua aliyokuwa akimteremkia Musa, Manasara wanajua aliyokuwa akimwijia Nabiullahi Isa, wanafahamu na walikuwa wakitaja hata jina, na wengine ambao wanashindwa kutaja jina wanataja kiumbe kikubwa ambacho huwezi ukakielewa ukubwa wake. Lakini alipoulizwa wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusiana na roho, ruh, Mwenyezi Mungu anamwambia wajibu hivi, quli arruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza kuhusu na hiyo roho takatifu, malaika huyo ambaye anawapa watu nguvu, anawapa huu uhai, anawapa mambo kadha wa kadha, anawapa nguvu mitume. Ndiye anayeshuka kwa Bwana Mtume katika usiku wa Lailatul Qadr, anashuka kwa Imamu Sahib al-Asr wa zamani katika usiku wa Lailatul Qadr, na hashuki zaidi ya usiku huo tu wa Lailatul Qadr kwa Imamu, labda itokee dharura nyingine. Bwana Mtume anaambiwa wajibu hivi, arruhu min amri rabbi, malaika huyo mnaniulizia hilo jambo liko kwa Mungu, sio kwangu. Wama utitum min alilmi illa qalila, na mlichopewa nyinyi katika elimu isipokuwa ni kitu kidogo sana. Elimu yenu nyinyi ina mipaka. Kumjua huyu ni mkubwa, wewe huna elimu, hauna upeo huo. Yaani kama vile mtoto wa darasa la kwanza huwezi ukampa masomo ya darasa la saba au masomo ya chuo kikuu, ni makubwa kwake, hayawezi. Wewe ambaye bado uko alifu, huwezi ukaja ukapewa masomo ya lumaa au masomo ya nahau magumu magumu, wakati bado unajifunza alifu bete. Ni hivyo hivyo tu, mtoto ambaye anaanza kutembea sasa hivi huwezi kumpeleka akimbie mita 100 na watu wazima. Upeo wake, uwezo wake sio wa huko. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia hapana, nyinyi pamoja na kuwa elimu ni kubwa, Kwenu nyinyi, lakini ukubwa wa elimu yenu haifikii elimu ya kuweza kumtambua huyu. Kama ambavyo pamoja na elimu na utaalamu wote tuliokuwa nayo na sayansi kubwa tuliokuwa nayo, hatuwezi kumjua Mwenyezi Mungu ukweli wa kumfahamu. Ndio maana mkaambiwa usiulize kuhusu yuko wapi, yukoje, amekaa vipi, nini, si ndio? Usiulize kuhusu hii, utamkufuru. Utamkufuru kwa sababu hutopata majibu, na kwa sababu binadamu aktharuhum mjadala, anapenda mijadala, na akikosa majibu ataendelea kujadili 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 mpaka mwisho atasema basi hamna Mungu. Kwani unafikiri hawa wasomi wanaitwa wanasayansi wakubwa duniani ambao wamesema Mungu hamna, hakuna Mungu, ni kwa sababu gani? Si tunawaita ni maprofesa, ndio wagunduzi, ndio wataalamu, ndio tunawategemea katika mambo mengi ya kielimu. Bwana, wamekwenda wamesema Mungu hamna, kwa sababu walitaka kuzitumia elimu zao kutaka kumjua Mungu, kumchokonoa Mungu, kuuliza itawezekana vipi awepo alafu asiwe sehemu. Yaani unasema yupo alafu hana sehemu, inaingia akilini? Inaingia akilini. Alafu useme yupo alafu hana mwanzo, yaani hakuna wakati ambaye hakuwepo. Wakalichunguza hilo wakaona haliwezekani, kila kilichokuwepo kimepatikana. Yaani kuna wakati kilikuwa hakipo kisha kikapatikana. Sasa huyu utakuwaje yupo alafu na useme hakuna wakati ambaye alikuwa hayupo? Ndio Imam Ali akazungumza la yuayyan biaina wala yukayafu bikaifa, maneno mazito ya Amirul Mu'minin. Huwezi kusema yuko vipi nani. Ndio maana hata wenzetu pia walipoingia katika mjadala huu wakaingia wakasema, ah, basi amekaa, ana makalio, ana kiti chake, amekaa kwenye kiti chake cha enzi na anashuka katika Alhamisi ya kuendea Aljumaa. Si ndivyo walivyokwenda mpaka wakatafsiri basi ana mikono, limradi tu ameingia kwenye utata. Na huu utata ni pale unapohoji kile ambacho akili yako wewe na elimu yako wewe Mwenyezi Mungu hajakufikisha huko. Uwezo wetu sisi ni wa hapa. Sasa unataka uvuke hapa. Ndio unaona pia hata safari ya Miiraji ya Bwana Mtume, si wengi walimkatalia kwa kusema haiwezekani. Utatokaje Maka mpaka Palestina kwa muda huu? Haiwezekani. Alafu useme umeenda kwenye mbingu saba zote umezitembeaje? Wakati wao wakikaa mbingu saba hazina mahesabu umbali wake. Wakamkatalia. Sasa elimu yetu sisi ina mipaka. Kweli tunasoma, lakini tunasoma kuna vitu ambavyo tunavisoma, lakini unapoenda kwa Mungu, sio tu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume anatuambia hata Fatima Zahra hatujamuelewa. Sio tu kwa Fatima Zahra, anatuambia Bwana Mtume Imamu Ali ibn Abi Talib hatujamuelewa, kama ambavyo hatujamuelewa yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si ndivyo alivyosema Bwana Mtume akimwambia ya Ali, ma arafa Allahu illa ana wa anta wa ma arafani illa Allah wa anta wa ma arafaka illa Allah wa ana.
Hajamtambua Mungu, hajamjua Mwenyezi Mungu ukweli wa kumjua kwa kiwango kile isipokuwa ni Bwana Mtume na Ali. Na hatujamjua Bwana Mtume ukweli wa kumjua isipokuwa ni Mungu ndiye anayemjua vizuri mtume wake na Ali. Na vile vile Imamu Ali hakuna anayemjua ukweli zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndio maana Bwana Mtume akawaambia vile vile masahaba au akamwambia Imamu Ali, lau akili zao zingekuwa zina uwezo, ningeweza kusema maneno kwako, ningesema maneno kuhusu wewe Ali, hakuna mahala ungepita ukakanyaga isipokuwa wanadamu hawa wanachota mchanga wa unyayo wako ulipokanyaga. Si ndivyo ilivyo? Yaani Imamu Ali akikanyaga kwa unyayo wake, kwa mguu, si kwa viatu, mguu wake akakanyaga hivi, ingekuwa tunakimbilia kwenda kuchukua mchanga pale alipokanyaga Imamu Ali. Yaani tungemjua ujuaji huu anaelezea Bwana Mtume. Ikiwa tu Bani Israeli kumuona tu Nabiullahi Isa anahuisha, anafufua, sio wamemfanya kuwa Mungu. Haya ambaye ni muujiza, wamemfanya kuwa Mungu. Sasa je, wangeyafahamu haya mengine? Sasa elimu zetu sisi, anasema wama utitum minal ilmi illa qalila, hamwezi mkamjua huyu. Ndio huyu ambayo Mwenyezi Mungu anaelezea katika Suratul Qadar, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Jibrilu anashuka na malaika huyu ambaye ni mtukufu kuliko Jibrilu na Mikaili ambaye ndio Roho Mtakatifu, anashuka katika usiku wa Lailatul Qadr. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kuelezea huyu, akasema innahu jundun min junudir rahman, huyo ni askari miongoni mwa maaskari wa Mwenyezi Mungu. Huyu ruhu ni askari miongoni mwa maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume anasema ruhu jundun min junudillah laisu bimalaikatin lahum ru'usun wa aidin wa arjulun. Thumma qaraa sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, ya kuwa huyo roho ni askari miongoni mwa maaskari wa Mwenyezi Mungu. Laisu bimalaika, si katika malaika, malaika ambao wana vichwa, wana miguu, wana mikono. Huyu yuko tofauti na hao. Yukoje? Tutamuona siku hiyo watakaposimama safu, tutamuona siku hiyo. Lakini saa hivi Bwana Mtume anasema huyo ni askari katika maaskari wa Mwenyezi Mungu, si katika malaika, kwa sababu malaika wana vichwa, wana miguu na wana mikono. Yeye yukoje? Mungu amesema nyinyi hamna elimu ya kumjua huyu kwa sasa hivi hapa duniani. Hiyo ndio tafsiri ya watu wengi na maelezo haya ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa ndio maana tunaposisitizana katika masiku ya Lailatul Qadr, unapata bahati ya kutembelewa na huyu Unapata bahati ya kutembelewa na huyu, ni wa kipekee, ambaye ndiyo yeye akishuka anakuwa na imamu sahib al-asr wa zaman. Malaika Jibrilu anashuka, anawaongoza malaika wengine wote. Yeye anashuka na malaika, na wao wakishashuka wanatoa salamu kwa sahib al-asr wa zamani, kisha wanatawanyika, wanaenda katika vikao vya waumini wanayemlilia na kumwomba Mwenyezi Mungu. Huyu ruh anabaki na al-imam. Kazi anaifanya ni kubwa. Msisitizo huu, usikose bahati hii ya kutembelewa na huyu malaika katika masiku ya Lailatul Qadr. Akishaondoka ameondoka, pako uje uzungukwe tena na mwaka, si kitu rahisi. Wangapi tuliokuwa nao mwaka jana ambayo mwaka huo hatuko nao, na walikuwa wazima tu kama sisi, na walikuwa tu kama sisi. Ghafla sio ghafla, muda wao umefika, Mungu amewachukua. Na wangapi tuliokuwa nao mwaka jana katika masiku kama haya, leo hata kama wapo lakini ni wagonjwa, hawajiwezi. Na wengine wako katika mitihani chungu mzima, wanayakosa masiku haya, na huenda wanayatamani lakini hawana uwezo wa kuyadiriki au kushiriki. Na wengine huenda wamevaa vazi la ibilisi la sheitani, wameghafilika kabisa, hawana habari nayo, lakini mwaka jana walikuwa wako sawa. Kila mmoja yuko katika makundi makundi tofauti tofauti. Wako ambao wako makaburini, wako ambao ni wagonjwa manyumbani, mahospitalini, wengine wako ambao wameghafilika. Leo mimi na wewe tuko tumeshakesha moja, bado matatu mbele, kwa hapa bado mawili. Kwa nini fursa hii itupite? Hatujui la mwakani itakuwaje. Kama hawa ambayo tumewazika, hakuna ambaye alikaa akaomba Mungu achukue roho yake. Sote tunaomba Mungu atupe umri mrefu. Hakuna katika hao waliopatwa majanga ambaye alikuwa anaomba Mungu ampe mtihani au ampe maradhi. Hakuna. Kila mmoja alikuwa akiomba afya, afya, na anaomba maisha mazuri. Lakini la, Mungu hajawapa hayo. Sasa ikiwa sisi tumepata haya, fursa hii isituponyoke, tuikumbatie. Ndio hiyo yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, tasimama safu na malaika. Kisha la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, na hakuna atakayetamka neno, uwanja utakuwa kimya kama nilivyosema, isipokuwa wale watakaopewa idhini. Na idhini hapa kutokana na riwaya za al-Imam As-Sadiq alayhi salam na Imamu Al-Kadhim alayhim assalam, inasema nahnu wallah ma'adhununa lahum yawm al-qiyama walqailuna sawaban Qila ma taquluna idha takallamtum, qala numajjidu rabbana azza wa jalla wa nusalli ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa nashfa'a li shi'atina wa la yarudduna rabbuna. Maneno mazuri mno ya maimamu wetu alayhimussalam, maneno ya Imamu Sadiq na Imamu Al-Kadhim kuhusiana na hii. Watu hawatozungumza, hakuna atakayezungumza mpaka yule atakayepewa idhini na Mwenyezi Mungu, na huyu atakayepewa idhini atazungumza maneno yaliyokuwa sawa sawa, yaliyokuwa mazuri, ambaye jana tulizungumzia kidogo huko. Sasa anasema ama imamu anasema waqala sawaba, watakayepewa idhini ni wakina nani? Ni Jibrilu? Ni Ruhu ambaye ni malaika mtukufu mkubwa zaidi kuliko Jibrilu? Ni nani atakayepewa idhini ya kuzungumza katika uwanja ule? Si uwanja wa kawaida. Na hapa ndipo napoona utukufu wa Ahlul Bait, na ndio msisitizo ambaye nimekuwa nikiusisitiza. Ahlul Bait si watu wa kawaida, tusiwachukulie poa kaona tu kama ni watu wa kawaida tu hivyo. Unatajiwa Imamu Sadiq, unaona kawaida kawaida tu hivi, poa tu. Umemsikiliza, umemtii sawa, hujamtii sawa. Yaani wao wanasema tu wewe na mtume, wewe ni mtume na mtume peke yake, sawa, mtume ndio kila kitu, lakini ametuachia hawa watu, si watu wa kawaida. Weka kwenye moyo wako, pamoja na madhambi tuliyokuwa nayo, wataje mno, ndio watetezi wetu siku ya Kiyama. Sasa ikiwa wanazungumza wao, kama ulikuwa ukimtaja naye atakutaja. Idhkuruni adhkurukum, Mungu anasema nitajeni na mimi nitawataja. Msimsahau Mungu, msimsahau Bwana Mtume. Ukimsahau naye atakusahau, kama anavyozungumza wakadhalika liyoma tunsa, na wewe leo unasahulika kwa sababu ulikuwa unawasahau. Wewe siku nzima hujasoma ziara, hujawataja maasumin, hujamtaja mtume na maasumin, unamaliza wiki hujawataja, upo tu, hujamtaja Mungu, atakusahau kwa sababu wewe ndio ulianza kusahaulika. Sasa anasema maimamu wetu hawa, nahnu wallah almaadhununa lahum yawma alqiyama walqailuna sawaba. Wallah, hakika sisi wallah ndio watakayopewa idhini siku ya Kiyama ya kuzungumza maneno yaliyokuwa sawa sawa, ni sisi Ahlul Bait. Akaulizwa, mtasema nini mtakapopewa idhini? Mmepewa idhini ya kuzungumza, mtasema nini? Ma taquluna idha takallamtum, mtasema nini? Qala numajidu rabbana, tutamtukuza Mola wetu. Watamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nusalli ala nabiyina, na tutamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa nashfa'a li shi'atina, na kisha tunawaombea mashia wetu. Allah, ni ladha au sio ladha? Maneno matamu au sio matamu? Maneno matamu mno ndugu zangu, yanatupa faraja, yanatupa amani, yanatupa utulivu, yanatupa moyo wa kuwaandama zaidi maasumini. Ni maneno yanatupa hamu ya kuwaandama na kuwakimbilia zaidi Ahlul Baiti alayhimus salam, sio kuwa mbali na Ahlul Baiti.
Kwanza tutamtaja Mungu, tutamswalia Mtume. Yote haya ni maneno mazuri mazuri. Kisha baada ya kumtaja Mungu, kumswalia Bwana Mtume, ni kama vile wamefungua njia, wamefungua rahma ya Mwenyezi Mungu, wamefungua mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Waja wangu wamemtaja, tena maasumina wamemtaja Mtume. Sasa mnasemaje? Wanashfaa lishiatina, tunawaombea mashia wetu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu anamalizia anasema, wala yarudduna rabbana, wala yarudduna rabbuna, Mungu hatokataa kutujibu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu hatokataa kutujibu, yani Mungu atatujibu, hatotukatalia. Kwenye nini? Kwenye kuwaombea mashia. Sasa we swali, funga, mlilie Mungu, wataje Ahlulbeit kwa mida hii tu tuliokuwa nayo michache, wataje. Jitahidi sana kuwa mbali na haramu, jitahidi. Hata unapokosea pia mrejee Mungu, muombe, usikate tamaa. Wataje, siku ya Kiyama hawa wanakuombea na maombi yao hayakataliwi na Mungu. Hiyo ni bahati tuliyokuwa nayo sisi kwa baraka hii ya kuwataja maasumina salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kisha Mwenyezi Mungu ana dhalika liyaumul haq, hiyo ndiyo siku ya haki, siku ya kweli, ndio mtawajua Ahlulbeit na nani. Si hapa hatuwajui, si hapa hatumjui Fatima, tumemtesa, tumempiga, Imamu Hussein tumemuua, Imamu Ali tumemkata upanga, hatuwajui. Si Imam Mahdi alayhi salam hatutaki kumjua, tunalumbana. Wengine wanasema hakuna, wengine wanasema hajazaliwa, hatutaki kumfuata, na Mtume ameshatuelekeza. Hatuwatambui. Siku ya Kiyama lazima tujue haki yao ni wakina nani, kama ambavyo Qur'ani siku ya Kiyama itatushtaki kwa sababu hatukuiheshimu, hatukuitambua Qur'ani, hatukuibeba Qur'ani, hatukuisoma. Miongoni mwa vitu vitakavyotushtaki ni Qur'ani. Vinatushtaki ili tujue umuhimu wa Qur'ani. Si hapa tujaiona kama ndio kitabu muhimu cha kutuongoza, kitabu cha kutuondoa katika umaskini. Hatujaona umuhimu kuwa Qur'ani inatuondoa katika umaskini. Hatujaona kama Qur'ani inaweza kutusaidia katika siasa. Hatujaona umuhimu wa Qur'ani kuwa inatusaidia katika uchumi, katika jamii, katika thakafa. Hatujaiona kama Qur'ani ina msaada mkubwa sana katika mambo ya sayansi. Haina nafasi huko. Tukirejea Qur'ani, labda unataka tuswali, tufunge, hija, bas. Lakini siasa zetu la, uchumi wetu la, thakafa zetu, utamaduni wetu, maisha yetu ya kila siku, Qur'ani haina nafasi. Uinjinia wetu, labda teknolojia ya sayansi hizi, uhandisi, Qur'ani haina nafasi. Ndio maana anaweza kaja hapa mwanasiasa tukampa heshima kubwa zaidi kuliko hata msomi wa Qur'ani, kwa sababu ya siasa. Siasa si elimu, ni ile tu kujua namna ya kuuchonga mdomo zaidi na kupamba mambo, lakini ndio unaweza kumpa nafasi kubwa zaidi kuliko yule ambaye anasema qala Allahu qala Rasul.
Hatujaiheshimu, hatujaitambua. Sasa siku ya Kiyama yote haya yatasimama ili tuyaone. Dhalika liyawmul haqq faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Mwenye kutaka sasa na afuate njia ya Mwenyezi Mungu iwe ndiyo mafikio yake. Neno maaba ni mafikio. Fuata njia ya Mwenyezi Mungu ndiyo itakufikisha maaba, itakufikisha hapo mahala pazuri. Nayo nasema hii njia unaifuata kwa imani na kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna andharnakum adhaban qariba, hakika ya sisi tumewatahadharisheni na adhabu ya hivi karibuni. Mungu ameshawatahadharisheni na adhabu, kutuletea kitabu, kutuletea mitume, kutuletea maimamu, ameshatutahadharisha na njia ya nini, na adhabu iliyoko karibu. Na ametamka ni karibu kwa sababu miaka, hata uishi miaka kadhaa, bado ni michache kuendea katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Inshallah hapa ndipo tutakapokomea, kwa sababu aya hizi mbili za mwisho hizi zina maelezo pia marefu. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamati yadahu wa yaqulu alkafir ya laitani kuntu turaba. Hizi pia zina maelezo marefu kidogo. Kwa hiyo tukisema tuingie kwenye hizi ni kama vile tutachukua darasa kama hili tena, na watu tayari wameshachoka, lakini naomba tuishie hapa. Hizi aya tutaendelea nazo kesho kutwa kunako majaliwa, kwa sababu kesho ni siku ya shahada ya Imam Ali ambayo tutaanza kuelezea usiku katika maktal, na kesho vile vile tutamzungumzia Imam Ali kwa sababu ndio siku ya kifo chake. Kwa hiyo kwenye siku ya kifo cha Maasumina ya hasa Imam Ali ambaye ndiyo kiongozi wetu, lazima tujikite katika msiba huu wa Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa maana hiyo, darasa ya kuzimalizia hizi aya za mwisho ambalo ndio tutakuwa tumefunga darasa letu la tafsiri katika hii litakuwa ni kesho kutwa, kwa ajili ya kuzimalizia hizi aya ambazo zina maelezo marefu kama ambazo hizi aya tulizozisoma. Nadhani ni aya mbili ambazo tumezielezea kwa urefu, hizi zingine tumezitafsiri tu kwa umuhimu wake, na umuhimu wake ni kuwatambua Ahlul Bait alayhimu salam ni wakina nani. Allahumma arina haq, Mwenyezi Mungu tuonyeshe haki kuwa ni haki na tuifuate, na tuonyeshe batila kuwa ni batil tuweze kujiepusha nayo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, walhamdulillahi rabbil alamin.